Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni vile ambavyo Diamond Platnumz lakini pia familia ya Diamond Platnumz walivyoweza kumu unfollow Zari the Boss Lady. E bana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kilileta maajabu makubwa sana, ambapo watu wengi wakiwa wanajiuliza sana sababu kubwa ambayo iliweza kuwafanya familia ya Diamond Platnumz Simba, kuanzia Esma, lakini pia mama Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz kuweza kumunfollow Zari the Boss Lady. Kuliweza kuleta maswali mengi sana na kila mmoja hajaelewa nini sosi ya issue kama hiyo hapo, ambapo maswali kusema za ukweli yalikuwa mengi sana na kila mmoja akijaribu kuona in one way or another kwamba kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka swala hilo hapo likaweza kutokea. But all in all, vitu ambavyo vimekuwa vikishangazwa na watu wengi wamekuwa wakivizungumzia ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kumu unfollow Zari the Boss Lady, lakini pia kutokana na kinachosemekana kwamba kutokana na mtoto wake ambaye ni Raphael. Lakini tu kubwa kuliko ni kwamba Raphael ni mmoja kati ya watu ambao pia Diamond Platnumz ameweza kumfollow mpaka sasa hivi na hajaweza kumunfollow. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, ni kwa nini ama ni kwa sababu gani kwamba Diamond ameweza kumu unfollow Zari the Boss Lady, lakini pia akaweza kumfollow the Raphael ambaye inasemekana kwamba ndiyo chanzo cha familia ya Diamond Platnumz kuweza kumunfollow Zari the Boss Lady. Maswali mengi yapo katika vichwa vya watu na hawaelewi meaning ya kitu hicho hapo, lakini pia watu wengi wakijiuliza kwamba inakuweje Diamond Platnumz yupo karibu na Raphael hali ya kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha rumors nyingi sana na rumors za ajabu sana ambazo kila mmoja hajapendezewa nazo na kila mmoja amekuwa akimwongelea vibaya sana mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Raphael. Lakini kutokana tu na kwamba kila kitu kimekuwa na chanzo, na ndio maana watu wengi wameshindwa kuelewa chanzo hiki hapa cha Diamond Platnumz na Raphael, lakini pia na Zari the Boss Lady. Watu wengi wakiamini kabisa kwamba inawezekana pia ilifanyika ile pale kwa sababu ya kuua kiki ama ya kuua swala lile pale ambalo mtoto wa Zari the Boss Lady aliweza kulifanya. So yote hayo yanaweza kuwezekana kwa sababu tunajua siku zote watu ambao ni mastaa wangeweza kufanya kitu chochote kile ambacho wangehisi kabisa kingekuwa na advantage kwa upande wao, na ndio maana sishangae kabisa. So unaweza kuona akaunti ya Raphael ambapo anaweza kutumia Raphael Junior 11, lakini pia utaweza kuona hapo followed by Diamond Platnumz Simba, lakini akaendelea kusema kwamba Raphael JR, lakini anazidi kusisitiza katika bio yake kwamba soccer is my life, I play isn't still looking for crap goal. Lakini pia akawa sasa hivi ameweza kupata zaidi ya followers 43.2 ikimaanisha 43,200 followers, na kitu ambacho ameweza kuposti post 66 tu, lakini akaweza kufollowing, wakaweza kuwafollow yeye watu 1436. So tumeona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kumunfollow Zari the Boss Lady, ambapo kila mmoja aliweza kushtushwa, lakini pia kitu ambacho kipo ni baada ya vile ambavyo Diamond bado ameendelea kumfollow Raphael JR, kwa sababu ni kama vile huyu angetakiwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unfollowed kama mtoto huyu hapa angeweza kusababisha chochote kile kiweze kutokea kati ya mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Lakini all in all inaonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kusababisha kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kutokana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya Raphael. So bana, hapo unaweza kuona kabisa akaunti hiyo hapo ina followers 43.2K ikimaanisha 43,200, lakini pia Diamond Platnumz ikionekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufollow akaunti hiyo hapo. So unaweza ukaona mapenzi makubwa ambayo yapo kati ya mtoto wa Zari the Boss Lady Raphael, lakini pia na Diamond Platnumz. So bwana Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana kaka yake ambaye ni Nillan, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa na kila mmoja amekuwa akiliona dhahiri, na hii yote ni kwa sababu tu vile ambavyo watoto hawa hapa wameweza kukua pamoja, lakini pia mazingira ambayo wameweza kulelewa, basi ingekuwa ngumu sana kwa watoto hawa hapa kuweza kuwa tofauti, bali kila mmoja akionekana akimrespect mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kwamba anampenda mwenzake in one way or another. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho Zari the Boss Lady lazima ajivunie kuwa na watoto kama wale pale, kwa sababu watoto wale pale bwana ni moja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very funny. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watoto hawa hapa wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wako very very systematic, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao wanaonekana wako very very humble. So unaona bwana, vipaji vya watoto wa Zari the Boss Lady vimekuwa vikionekana sana waziwazi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakitunza sana watoto wao vyema, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari na Nillan basi ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa the best kid muda wote, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni positive, lakini pia ni vitu ambavyo kila mmoja angependezewa kuangalia na kila mmoja angeweza kufurahia kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya Nillan na Tiffah. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho ni cha kuzingatiwa, lakini pia ni cha kuweza kupendwa kwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Nillan na Prince Tiffah amekuwa wakifanya mambo yao, lakini pia amekuwa wakiwa karibu, lakini pia wakiwa ni moja kati ya watoto ambao wana baba mmoja lakini pia na mama mmoja ambaye wote wakiwa hai, ikiwa mmoja ni Diamond Platnumz na mwingine ikiwa ni Zari the Boss Lady. So tumeona kabisa Wema ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea sana kuweza kuatakiwa na watu tofauti tofauti, ikiwa pia Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu kikubwa, lakini pia wameweza kuzidi kumshambulia Wema, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kibaya, ni sio kitu kizuri sana, lakini pia watu wengi wakijiuliza why Wema aliweza kusema mambo yale pale katika interview katika Cook with Wema Sepetu. So kitu hicho hapo ndo kiliweza kusababisha yote hayo, na Lulu ndipo alipoanza kuwachamba wote, kuanzia mama mkwe, kuanzia Wema, kuanzia kila mtu ambaye aliweza kutakiwa kuchambwa, Elizabeth Michael aliweza kuwachamba. Na hii situation bwana huweza kutokeaga tu kwa sababu tunajua binadamu wanakuaga na mambo mengi sana, so sometimes kila kitu inabidi tu kifahamike hivyo, na kingeweza kutokea kwa bahati mbaya au kwa situation yoyote, lakini ndio hivyo lishatokea. So kama kuna hatua nyingine zinaweza kufuatwa watu hawa hapa kusameheana na kila kitu kikaendelea, basi wangefanya hivyo, ingekuwa bora sana. Bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.